Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikutoe mkanganyiko ambao huenda umekuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha yako. Inawezekana kwenye mawazo yako umekuwa ukijua kwamba Adam ndo mtu wa kwanza kuumbwa, lakini leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba Adam si mtu wa kwanza kuumbwa na wala Adam hakuumbwa, bali alifanywa kuwa nafsi hai kutokana na udongo. Kusoma kitabu cha Mwanzo 20 sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu mwenyewe akasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kilichoko juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu wake Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Unaona, mwanzo Mungu aliwaumba wote kwa pamoja, mwanaume na mwanamke. Hakuna cha kusema kwamba huyu alimzalisha kutoka kwenye ubavu. Ila system ya pili iliyokuja kutokea ni ya Adamu na Hawa, ambao Adamu yeye alitengenezwa kama msimamizi wa bustani ya Edeni tu. Na ndo hicho hicho kizazi cha watu wa Mungu ambacho baadaye kilikuwepo kizazi cha watu wa mataifa au wanadamu na kizazi cha Mungu. Ndio maana ukifuatilia maandiko matakatifu, kipindi kile gharika linakuja kutokea, ndio maana wanadamu walianza kuchanganyika na watu wa Mungu. Na hapo ndipo ukifuatilia vizuri, Kaini baada ya kulaaniwa aliwekewa alama ili watu wasije kumuua. Sasa ukijiuliza ni watu gani ambao Mungu alisema watamuua? Ina maana walikuwa ni wanadamu ambao walitokea kwenye kizazi cha mwanzo kabisa, hapa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ambao aliwaumba kwa mara ya kwanza. Na kuwaumba wale watu hawakuwa kwa ajili ya kulima ardhi wala kutunza bustani wala kutunza kuzalisha miche. Wao waliumbwa wakawekwa wakale matunda, wakakusanya matunda, wakale kila kitu. Kwa hiyo wao hawakuwa watu wa kuzalisha. Kwa hiyo binadamu alikuja kuanza kuzalisha kutokana na kizazi cha Adamu, wale ambao walikuwa ni watu wa Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 4, ndio pale baada ya kuona ameumba kila kitu. Ndio nataka nikwambie kitu. Ukisoma kuanzia kwanza sura ya 2 anakuambia basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Unaona hapo alikuwa ameshaumba kila kitu. Ina maana mpaka siku ya saba, siku ya sita alimuumba mtu mwanaume na mwanamke, akawabarikia, akawaambia wakatawale. Lakini kumbe siku ya saba akawa ameshamaliza kazi akapumzika. Sasa hapa ndo tunakuja kuona baadaye sasa Adam na Hawa ndo walikuja kutengenezwa. Wao hawakuumbwa, wao walikuja kufinyangwa na kutengenezwa tu na kufanywa, wala hawakuumbwa. Ukisoma hapa, basi mbingu na nchi zikakamilika, Mwanzo 2, na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Alafu mstari wa 4 anakuambia hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa. Unaona, kwa hiyo vizazi vyote vya mbingu na nchi vikawa vimemalizika. Sasa hebu angalia, siku ile Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche. Unaona, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipua bado, kwa maana Bwana Mungu haijanyeshea mvua nchi, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Kwa hiyo unaona, mtu wa kulima ardhi alikuwa hajaumbwa. Kipindi kile watu wale waliozalishwa walikuwa ni wakusanya matunda, walikuwa ni watu wa kula chochote kile kilichokuwa kimetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo wale watu walikuwa hawajaumbwa kwa ajili ya kulima ardhi. Ndio maana mstari wa 6 anakuambiaje? Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu. Unaona hapo akumuumba Adamu, hakuumbwa, alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake mtu aliyemfanya. Unaona, kwa hiyo kumbe Adam kuumbwa sio kwa ajili tu ya kitu kingine, aliumbwa kama msimamizi wa bustani ya Mungu ambaye alikuwa ameiweka. Kwa hiyo watu wengine wale walikuwa ni kwa ajili ya kutawala, kuzalisha, Lakini Adam yeye alikuwa amewekwa kwa ajili ya kusimamia. Ndio maana akaviweka viumbe kwenye kipengele tu cha bustani tu, ili Adam avisimamie, ili Adam avisimamie. Lakini baadaye akaona hakuna mtu aliyefanana naye, ndio maana akatoa ubavu wa Adam ili awe na mtu wa kufanana naye, lakini kwenye bustani. Lakini kwa upande wa pili kule mwanzo alikuwa ameshawaumba watu. Ndio maana ukifuatilia kabla ya gharika la Nuhu kuja kutokea, Mungu alipoona wanadamu wanachangamana na watu wa Mungu, ina maana wakaanza kuzaliana, maasi yakaanza kutokea, ina maana Mungu akasema siwezi hata nikashindana na wanadamu. Ndio hapo Mungu akapunguza miaka ya wanadamu kuishi kutoka kwa miaka mingi akaanza kumlimit mpaka miaka 100. Kwa hiyo kumbe hapa tunajifunza nini? Lazima tufikie hatua tuielewe Biblia ili tukiwa tunasoma neno la Mungu tuwe tunaenda kwa jinsi Mungu alivyotuumba na kutuweka hapa duniani na kujua ukweli wa mambo kulingana na maandiko, si kwa sababu ya watu jinsi walivyofundisha au tulivyozoea, bali kuchimbua maandiko na kuyaelewa vizuri, ili baraka tunapokuwa tunazitafuta, ili yule Mungu tunayemwabudu tumjue kweli na tujue kusudi la kuumbwa kwetu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.